Naam, karibu sana mtazamaji wa VOT Media moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza. Hii ni VOT na hili ni pitio la kurasa za magazeti. Siku ya hii leo tutaanza na habari za michezo ambazo zenyewe zimetikisa katika vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya hii leo, na hivi vichwa vimetikisa baada ya Yanga kumtangaza namba 6 wao, ambapo gazeti Mwanasport siku ya hii leo linahoji nadi kwa kusema kata kiu ya michezo, linasema winga wa boli katua Yanga ya noga booster zote ndani ya nyumba. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa pili. Sababu tatu za kumshusha Chilunda Simba, utazisoma sababu hizo kunako gazeti hili. Azam kutesti mitambo na wababe. Azam kutesti mitambo na wababe. Zahera aanza na Hikoti Coastal. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport. Manchester United waambiwa kwa Joland ni pesa tu. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili pia. Thank you. Idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa imefikia 9. Wachezaji 9 wametemwa na timu ya Simba. Utaisoma habari hii kunako gazeti Mwanasport. Sasa ndio mtaelewa Simba hao wakijinadi wanasema kwamba sasa mtaelewa kazi yao ni nzito sana. Tukiachana na gazeti hilo moja kwa moja tukamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku ya hii leo linaandika kombe la dunia wanawake 2023 ni mwendo wa fedha. Kombe la dunia wanawake 2023 ni mwendo wa fedha. Simba tamu kila kona. Simba tamu kila kona. Miquissone Chilunda safi jezi kutambulishwa kileleni. Utaisoma habari vyema kunako gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wema ataka mtoto, ataka mtoto na nani? Whozu ama inakuwaje? Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 21 gazeti Uhuru Ukweli Daima asubuhi ya hii leo. Lilepo awagawa makocha Yanga. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 23. Ngumi kuingia kambini. Utaisoma pia habari vyema kunako ukurasa wa 23 gazeti Uhuru Ukweli Daima. Na kwa sasa turejee katika utaratibu wa kila siku na moja kwa moja tuelekee katika habari za siasa pamoja na uchumi pamoja na zingine kama hizo kunako magazeti haya ambayo yanapita nayo kwa sasa. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika ushindi wa uwekezaji, uamuzi mchungu wa taifa, mvutano upungufu wa diesel petroli. Tutasoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Mtumishi wa halmashauri auawa, Shaka atangaza vita. Tutasoma habari vyema kunako ukurasa wa 8. Player beginning bado mfupa mgumu. Player beginning bado mfupa mgumu. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 14. Nikikamata gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo, gazeti Nipashe linaandika ulanguzi mafuta watikisa, EWURA yachukua hatua waliohodhi nishati. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 2. Samia aikaribisha Hungary fursa za uwekezaji nchini. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 2. 500 wapatiwa matibabu moyo JKCI kila siku. Utaisoma habari vyema pia kunako ukurasa wa 4. Mzee afariki dunia kwa kung'atwa na nyuki. Mzee mmoja bwana amefariki dunia kutokana na kung'atwa na nyuki. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 15. Hivyo tuchukue tahadhari kubwa sana kuhusiana na nyuki kwa sababu wanaondoa maisha ya baadhi ya watu wetu wa karibu ambao tunawapenda sana. Jecha afariki dunia, Rais Samia, Zeki na wanasiasa wamlilia. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4. Utaisoma hii habari pia kunako ukurasa wa 18 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Nikikamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo linaandika Tanzania Hungary kutumia fursa za kiuchumi. Samia aita wafanyabiashara wawekezaji. Makubaliano yasainiwa kubadili ushirikiano elimu. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 2. Tume yataka mamlaka kupeleleza jinai. Msajili apokea mapendekezo katiba mpya Tume huru. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti ya Habari Leo, moja kwa moja ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo linaandika ziara rais wa Hungary yaja na neema nchini, yaja na mpango wa kubadilishana wanafunzi, lakini kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi baina ya nchi zote mbili. Watalii kutoka Hungary watarajiwa kuongezeka kutoka rekodi ya 7188 ya mwaka 2022. Mafundi wa mzingua Aweso amuoa meneja Ruwasa kule Uvinza. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako hili mtazamaji lenyewe linaandika Rais Samia Hungary wateta Ikulu da waazimia kushirikiana katika sekta ya elimu eneo la sayansi na teknolojia. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 4. Jadilianeni kwa hoja kukuza demokrasia, amesema naibu msajili wa vyama vya siasa. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo nimalize kwa kudurusu kile kilichoandikwa kunako gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lenyewe siku ya hii leo linaandika habari kuu ni vita ya uraisi, mjadala wa bandari wageuzwa mtaji wa uchaguzi mkuu 2025. Kinana Chongolo waingia mzigoni, Mbowe Lissu, Dr. Slaa wazidi kueneza sumu. Soma habari vyema kunako ukurasa wa 2. Polisi adakwa na mihadarati, akutwa na magunia 4 kwenye gari lake. Tutasoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Polisi adakwa na mihadarati, akutwa na takriban magunia 4 kwenye gari lake. Utasoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Balozi Karume bado ajitafuta. Katika hili Rais Samia asiyumbe. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11 gazeti Raia Mwema, muungwana ni vitendo katika siku ya hii leo. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo july 19, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff wa Bandu wa Katabahu Fakir. Tunayuka huku tukiweseka kiwenda wazimu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Bye bye.